All right, go.
Zifuatazo ni tetesi za mchezaji Luis Miquissone kuja kuendelea na NBC Premier League Tanzania, na hii ni kutokana na mkataba aliosaini Al Ahly na klabu ambayo aliyopo sasa, kwamba klabu imemkataa Miquissone kwa kusema hana kigezo, hana kiwango ambacho anaweza akashiriki ligi yao na kumtaka arudi klabu aliyokuwepo kabla awali, ambayo nikimaanisha Al Ahly. Na Al Ahly Miquissone hana nafasi kwa sababu usajili wa Al Ahly wa namba za kigeni umeshakamilika na hawahitaji tena mchezaji wa kigeni yoyote aongezeke. Kwa hiyo chance iliyobaki ya Miquissone ni kurudi Tanzania, nikimaanisha aje kuendelea na NBC kwa Tanzania. Na klabu ambazo zinaweza zikamchukua maybe Miquissone kwa Tanzania, klabu ya kwanza yenye advantage ni Simba, klabu ya Simba Sports Club kulingana na mkataba uliosaini na Al Ahly, ambao vigezo vya huo mkataba ikiwemo mojawapo ni kwamba endapo Al Ahly watataka kumtema wasiendelee na Miquissone, klabu yoyote ambayo itakuwa inataka kumchukua pale kwa muda wa miaka 5, klabu ya kwanza ni Simba. Alafu Simba ndo wao watajua wabaki naye au wamuuze.
Ukiachana na Simba, je, ikitokea klabu nyingine ambayo inaweza kuvunja huo mkataba na kuweza kumpata huyo mchezaji, inawezekana au vipi?
Yes, inawezekana lakini ni pesa ndefu sana. Yaani it is about, maana kuuzwa kwake ilikuwa ni about more than 1 point something billions. So it needs more money to return Miquissone in NBC Premier League.
Hivi unadhani kwamba Simba watakubali kwamba Miquissone aende Yanga au Azam au Geita Gold au Mtibwa pale? Ikiwa wao Miquissone akienda kule itakuwa ni kama silaha ambayo wameipeleka wenyewe na irudi kuangamiza wenyewe. Unadhani watakubali kweli?
Yes, pesa ndo inayoongea, pesa ndo kila kitu. Yaani kama hata klabu kama maybe kuna tetesi kwamba anaweza kaja Yanga. Kama Yanga atakuwa GSM na pesa ya kutosha, Miquissone anaweza katua klabu ya Yanga pale na kawa silaha tena kwa akageuka Simba. Hii kwa soka ni kawaida, huu ndo ulimwengu wa soka.
Itakuwaje kwa upande wa mashabiki wa Simba watapona Miquissone ameenda kutua timu nyingine aidha Yanga, ingalikuwa walikuwa wanampenda sana?
Yes, kuna baadhi ya mashabiki watachukulia kama ni sehemu ya soka na kuna baadhi ya mashabiki pia wataweza wakaumia sana kwa sababu ni mchezaji wao na walimkubali sana na hivyo. Kwao ni sehemu ya soka hiyo.
All right, go.